Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Uhali gani na mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update ambapo hii inahusiana na mwimbaji wa gospel, yani gospel singer, yani mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapa tunamzungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Rose Muhando. Sasa Rose Muhando ni kwamba alikuwa amepitia wakati mgumu kidogo, kuna mambo alikuwa akimtatiza mentally na pia vile vile kiafya alikuwa kidogo na matatizo ya hapa na pale, pia kiuchumi kama yeye mwenyewe alivyokuwa akielezea. So baada ya hapo ni kwamba kuhusiana na swala zima la matatizo ya kiafya ni kwamba Rose Muhando alipelekwa hospitali. Ni kwamba mwanamuziki huyo wa muziki wa Injili Tanzania Rose Muhando alikuwa hospitali na hivi sasa hivi ni kwamba ameshatoka hospitali, ambapo alikuwa katika hospitali huko nchini Kenya katika mji wa Nairobi, ambapo pia vile vile alikuwa akipatiwa matibabu mbalimbali kuhusiana na hali na situation nzima aliyokuwa nayo. Sasa hayo yote yamegundulika baada tu hayo yote yalikuwa ni siri, yani hospitali ambayo aliyokuwepo Rose Muhando ilikuwa haijafahamika na watu wachache sana walikuwa wanafahamu kama alikuwa yuko hospitali kwa ajili ya matibabu. So siri hiyo ni kwamba imefunguliwa baada ya mwimbaji mwenzie wa Injili anayekwenda kwa jina la Anastasia Makabwa, ambapo alisema katika interview, alisema kwamba singependa nitokee kwa media kwamba ni mimi naongea juu ya Rose. Kuna madaktari nilikuwa nimezungumza nao na wakaniambia kuwa mgonjwa akiwa katika hali ambayo Rose aliyokuwa nayo anatakiwa kuwa, yani anatakiwa aliyokuwa nayo atakuwa void. It means kwamba yani alikuwa anatakiwa ni wasimzungumzie wala wasiweke mambo yake bayana. Lakini pia vile vile kumpeleka hospitali haikuwa rahisi. Mungu alisaidia, maana furaha yangu na lengo langu lilikuwa Rose afike hospitalini, lakini tulijaribu juu chini mpaka nikamfikisha hospitalini. Najua hospitalini atasaidika. So huyo mwanamuziki wa Injili ndiye aliyezungumzia hilo swala na kuweka wazi kwamba hospitali Rose alikuwa hospitali, na yeye pia alitoa mchango mkubwa sana wa kuhakikisha Rose anapelekwa hospitali, kwa sababu alikuwa na matumaini kwamba akienda hospitali atasaidiwa na matatizo yake yatakuisha. So ni kwamba hatimaye pia vile vile imefuatia pia posti katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Rose Muhando akiwa katika hali nzuri sana kiafya, yani akiwa amenawili tuseme. So na pia vile vile wakaandika katika ile posti kwamba hatimaye dada Rose Muhando ametoka hospitalini baada ya kupata matibabu mengi, tutakuelezea. So that's it, hicho ndio kitu ambacho kimetokea mpaka sasa hivi, ni kwamba Rose yupo katika afya nzuri na hopefully ni kwamba atarejea katika kazi zake na kila kitu kitaenda sawa. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. This is East Drama and your boys out.